Burudisha, elimisha, wakubwa kwa wadogo, kutoka pwani mwa Kenya hadi barani, sikiliza BHB wakati wote, fahari ya jamii. BHB, fahari ya jamii. BHB.
Biblia Husema Broadcasting, fahari ya jamii.
Biblia Husema Broadcasting ni kituo cha Africa Inland Church.
Biblia Husema Shajara, Shajara. Habari za punde kwa uhakika. Papa hapa sasa hivi, habari zinazokulenga.
Zoezi la sensa kung'oa nanga leo. Wakenya washauriwa kujitokeza kwenye zoezi la sensa. Asasi husika zatakiwa kukagua bidhaa kabla ya kuingia nchini. Naam, na ni matumaini yangu kwamba umzima, hujambo na karibu. Wakenya wamehakikishiwa usalama wao saa chache kabla ya kuanza kwa zoezi la kuhesabu watu baadaye leo jioni. Msemaji wa serikali Kanali mstaafu Cyrus Oguna anasema mikakati kabambe imewekwa kuhakikisha kuwa zoezi hilo la sensa linaendelea sawa ilivyopangwa.
Shughuli yenyewe awamu ya kwanza ama hatua za kwanza zimeanza, na katika manyumba zetu kuna watu ambao wanatembea wakikagua hizo nyumba na kujua ziko wapi na ni watu wangapi kwa kwenye nyumba hiyo. Itafanya kazi yao kuwa rahisi nyakati ambazo wataanza shughuli nzima ya kuhesabu watu. Mwito wetu kama serikali ni kuhimiza wananchi wote kwa ujumla kwamba wakati ambapo wataanza kuhesabiwa wawe nyumbani na wapeane maelezo ambazo ni sahihi. Ni muhimu sana kwa shughuli hii, hasa kwa serikali na sisi wananchi wote kwa ujumla, ili serikali iweze kuboresha huduma kwetu.
Naye mkuu wa polisi eneo la Nyanza Vincent Makoka ametoa hakikisho la usalama katika kaunti za Kisumu, Nyamira, Migori, Siaya na Kisii kabla ya zoezi hilo muhimu.
We have deployed enough security to accompany the census officers and especially content supervisors to ensure that wherever they go, they are with the security officers. And we are doing what we call proactive approach, allowing in your houses. And so we are careful about that. But we want to warn that whoever wants to take advantage of that, we will catch up with him. We will not leave anything untouched.
Makoka vile vile amewaonya wafanyabiashara dhidi ya kukaidi amri ya kufunga maeneo ya burudani kabla ya saa 11 za jioni.
We are asking everybody that by 6 you should be closing your restaurant so that you don't keep members who are supposed to be counted in their homes in your place, allowing in your houses. And so we are careful about that. But we want to warn that whoever wants to take advantage, that will provide an opportunity for the census team to be able to work cohesively and without barriers. And we are doing what we call proactive approach.
Waziri wa fedha kaunti ya Kiambu Kigo Njenga amewataka wafanyabiashara wote kaunti hiyo kufunga biashara zao mapema ili kuweza kuhesabiwa kwa zoezi hilo.
Kwa waziri wetu Matiang'i na wale waziri wote wa mipango, ikiwa kuna watu hawatakuwa wamehesabiwa, mpange mipango vile watahesabiwa, hata ikiwa ni Monday ama Tuesday ama next week, sababu tunafaa kujua sisi Wakenya tuko wangapi. Ndio saa hata tukigawa hizi pesa za nchi yetu, hata wale watu kutoka nchi ya nje wakikuja wanajua.
Watakaokosa kuhesabiwa watachukuliwa hatua za kisheria ambazo ni kufungwa gerezani kwa mwaka mmoja au kutoa faini ya shilingi nusu milioni. Wapo wale ambao wamechangamkia uhesabu huo na watu, huku wengine wakilalamikia masharti ya kuwa nyumbani kufikia saa 12 za jioni.
Mimi sio mlevi, lakini kuna starehe zingine ambazo wakati mwingine wanaanza saa 11 zinaenda mpaka saa 3. Kama mimi ni fan wa Arsenal, nikiangalia vizuri ninaona wakisema, wanasisitiza wakisema saa 11 kupate nyumbani. Mimi kwangu sikubaliani na hiyo, ni kwa sababu mimi niko na bibi na nikiwa na bibi niko na familia. Wakiingia kwa nyumba, bibi atasema niko na mume na niko na mume ambaye ametoka ameenda mahala fulani, na iwapo nitakuwa nimehesabiwa mahala penye nipo, ukiangalia sheria inasema ukiwa umehesabiwa then wakati utakuwa kwa nyumba yako, wakija tena mara ya pili utasema mimi nilikuwa nishahesabiwa mara ya kwanza. Kwa hivyo sikubaliani na time, lakini kwa kuhesabu watu, mimi kwangu nasema tutukue na security ya kutosha.
Hapo hivyo gava hawajafanya vizuri kusema ati watu wakae indoors, hiyo si poa.
Kila mtu anafaa kwenda nje. Gava wajafanya poa. Ingekuwa mchana it's much better kuliko kuwekwa usiku.
Hata hivyo, wale ambao wanakaribisha uhesabu huo wakisema utakuwa wa manufaa kwao, kwani utawezesha taifa kufaulu katika mipangilio yake, haswa ugavi wa rasilimali.
Niko tayari kwa census ya tukubali makubali ya serikali wafunge kazi yao mapema ili wapatikane kwa nyumba haraka. Na kwangu nasema ya kwamba Mr. Matiang'i aweke security ya kutosha ili wanapokuja kuanza kuhesabu watu wapatikane kwa wakati.
Nchi kama ndio serikali inaweza kutupangia vile, lazima ijue tuko wangapi. Kwa hivyo sisi, mimi naunga serikali mkono, naomba wana Wakenya wajitokeze. Hii ni kitu inachukua tu 30 minutes ama hata less than 30 minutes.
Kama hiyo ndio njia ambayo itatusaidia, tuna shida nayo.
Gavana wa kaunti ya Marsabit Ali Mahmud amewataka wakazi wa kaunti hiyo haswa ambao wamehama kutafutia mifugo kula kujitolea ili kuhesabiwa katika zoezi hilo.
Tunajua kwamba watu wengine wameenda ama wamehama sehemu zingine kutafuta malisho. Tunawahimiza warudi wote wahesabike, ili idadi ya watu wetu katika Marsabit County pia ijulikane waziwazi, kutoka Laisamis, kutoka Northern, Moyale, Saku, kila sehemu, kila jamii tunahitaji wote wajitokeze, wahakikishe ya kwamba watu wanahesabika vilivyo.
Kwingineko ni kwamba asasi husika zinatakiwa kuwajibikia vilivyo kuhakikisha kuwa bidhaa zinazoingizwa nchini kutoka mataifa mengine kupitia bandari ya Mombasa zimekaguliwa ili kuepusha Wakenya kula vyakula vilivyoharibika. Kamati ya Bunge la Kitaifa kuhusu Biashara na Viwanda inayoongozwa na mbunge wa Kieni Kanini Kega inahofia kuwa Wakenya wanatumia bidhaa zilizoharibika, hali ambayo imefanya ongezeko la magonjwa sugu kama vile saratani.
Tumekuwa na visa vingi sana katika nchi yetu, magonjwa yengine ambayo hayaeleweki. Ugonjwa wa saratani umekita mizizi katika taifa letu, haswa taifa hili letu la Kenya, na wachanganuzi wanasema kwamba labda ni zile bidhaa ambazo sisi kama Wakenya tunakula. Kwa hivyo tunataka kutoa ilani pia na onyo kali kwa shirika la Kenya Bureau of Standards. Lazima sasa muamke, manake ninyi ndio mnakagua zile bidhaa zote ambazo zinaingia taifa hili. Ni onyo na ilani tunatoa kwa KEBS.
Na kimataifa ni kwamba Rais Donald Trump wa Marekani ametangaza kwamba ataongeza ushuru kwa 5% kwenye bidhaa za China, ikiwa ni hatua ya kulipiza kisasi baada ya China awali kutangaza inapanga kuongeza ushuru kwa dola bilioni 75 kwa bidhaa za Marekani. Rais Trump amesema ongezeko hilo la 5% itagusa bidhaa za China zenye thamani ya dola bilioni 550 za China. Mwakilishi wa kibiashara wa Marekani amesema atapandisha ushuru wa bidhaa zenye thamani ya dola bilioni 250 kuanzia 25% hadi 30 kuanzia Oktoba mosi. Na nitakamilisha kwa hapo. Jina langu ni Christine Mangi.
Biblia husema Shajara, habari za punde kwa uhakika.